Imani kwa mkewe ilikuwa imepungua kama si kuisha kabisa. Lakini Kevin hakuweza kubisha kuwa pamoja na hasira alizokuwa nazo, bado kuna sehemu katika moyo wake uliokuwa ukimpenda. Hakuwa na upendo kama ule wa zamani, lakini bado alimpenda. Ulikuwa ni upendo wenye uchungu ndani yake. Alitamani angekuwa na kifua kipana cha kuachana naye muda huo. Bado alikuwa akimtegemea pia, na walau angekuwa na kazi angemwachia nyumba yao na kwenda kuanzisha maisha mengine, maisha mapya. Ujanja huu hakuwa nao, hivyo ilimlazimu kuendelea kuishi naye kwa shingo upande. Lakini aliamini kuwa kitendo alichofanyiwa hakikuwa cha kusamehewa kirahisi. Aliapa kusubiri muda mwafaka wa kulipiza kisasi. Aliapa kuuvunja moyo wake kama ambavyo wake ulivunjwa. Kama angeondoka muda huo na kumwachia nyumba, ingekuwa ni ishara ya kushindwa. Kevin alikuwa dhaifu. Udhaifu huo usingempa mazingira mazuri ya kulipiza kisasi stahili. Aliamini akivumilia hadi pale atakapopata nguvu za kusimama kwa miguu miwili, kisasi chake kingekuwa cha kishindo. Priska alibadilika kwa muda mfupi kumuonesha Kevin kuwa ameachana na Brian. Lakini haikuwa rahisi kuachana naye. Aliendelea na uhusiano huo, lakini kwa umakini zaidi. Pia aliamua kutumia ujanja. Aliamua kumfurahisha Kevin kwa kumpa fedha nyingi alizopewa na bosi wake. Alimwelezea Kevin kuwa alizipata kutokana na bonus za ofisini kwao au kwa wateja aliyowasaidia. Alianza kumpa fedha 500,000, milioni 1 na wakati mwingine alimpa milioni 2. Kevin alijua anapokea fedha isiyo halali, fedha ambayo mkewe aliipata kwa bosi wake, na malipo yake ni kuendelea kuvunja amri ya sita na hawala yake. Fedha ambazo malipo yake yalikuwa kumpanulia mapaja ya mwanaume mwingine kwenye gari lake. Ilimuuma mno, lakini alijikaza. Tendo la ndoa alilifanya kutimiza wajibu tu, lakini hakulifurahia kama mwanzo. Lilikuwa penzi la kumliwaza, lakini alijua kuwa mawazo ya Priska yalikuwa kwa bosi hawala yake. Fedha alizopewa na mke wake alizikusanya hadi zikafika shilingi milioni 15. Kwa muda wote huo alikuwa akiziweka benki akifikiria biashara ya kufanya. Kwa siri alifungua mgahawa maeneo ya kiwanja cha ndege. Alimshawishi Amanda ausimamie mgahawa huo aliyeupa jina Amazing Dish. Ndani ya muda mfupi mgahawa huo ulijipatia umaarufu na ukavutia wateja wengi. Kevin alitumia muda mwingi kumsaidia Amanda kwenye mahesabu na shughuli za hapa na pale. Ukaribu wake na Amanda uliongezeka na kwa kiasi alianza kumwingia moyoni mwake, lakini hakutaka kupeleka kwenye hatua ya juu zaidi. Kevin, hivi unajua bado unaendelea kushiriki kwenye bahati nasibu ya beba mamilioni? Amanda alimwambia Kevin aliyekuwa busy kwenye kaunta akikagua hesabu zake. Unapoteza hela yako bure tu. Bora hata ungetunza ukanunua nguo ukavaa kuliko upuuzi huo. Siku nikishinda ndio utaamini kuwa sikuwa napoteza muda. Na tena nakuahidi nitakupa hela zote nitakazoshinda. Labda utaamini kuwa ni kweli nakupenda Kevin. Kevin aliweka kalamu yake chini na kuanza kucheka kwa nguvu mpaka wateja wa mwisho mwisho waliokuwepo kwenye mgahawa huo wakawaangalia kwa macho ya mshangao. Da, napenda sana jinsi ulivyo positive. Na kikweli kuna vitu najifunza kutoka kwako. Mahatma Gandhi aliwahi kusema mtu huja kuwa kile anachoamini. Kwamba kama utaendelea kusema huwezi kufanya kitu fulani, basi mara nyingi utaishia kushindwa kukifanya, na pia kama utakuwa na imani kwamba unaweza kukifanya, utakuwa unajitengenezea uwezo wa kukifanya hata kama mwanzo utakuwa unaona hauna uwezo. Kumbe na wewe unaongeaga point Kevin. Leo mbona nitaota kwa ulichoniambia? Asante mwaya. Amanda alisema kwa aibu. Haya, endelea na bahati nasibu yako, uende ukaja ukashinda kweli. Lakini hilo la kusema utanipa hizo hela zako, hebu usinzingue hapa. Mbona ndio utakimbia na hautakaa hapa Amazing Dish? Sitakimbia Kevin. Haki ya Mungu nitakupa zote. Mpaka leo huamini kama nakupenda. Priska amekupa nini sijui huyo mwanaume? Ampenda kama nini? Ni mke wangu. Kumpenda ni lazima, ebo. Naye anakupenda kama unavyompenda. Ndio, sasa kwani huamini? Kevin, usinifanye mimi mjinga. Mimi nakujua vizuri sana. Unadhani mimi sioni dalili kuwa hamko vizuri na mkeo?
Kivipi? Humzungumzii kama zamani, humsifii kama ulivyokuwa unapenda zamani. Yaani humuongelei kabisa siku hizi. Mimi nafurahi, lakini kwa sababu zangu binafsi. Lakini kwa kuwa nakupenda naumia kuona huna uchangamfu kama wa mwanzo. Mko poa kweli Kevin? Kevin alikaa kimya kwa muda bila kutoa jibu lolote. Kwanza tangu ufungue Amazing Dish hajawahi kuja hata siku moja. Ni mke wa aina gani huyo ambaye hataki kujua maendeleo ya mradi wa mumewe? Amanda aliendelea kupigilia misumari kwenye moyo wa Kevin. Kuna mengi yanayoendelea lakini nitakwambia siku nyingine. Kevin, please niambie. Niamini sitasema kwa mtu yoyote utakaoniambia. Haraka ya nini sasa? Nitakwambia muda mwafaka ukifika. Kwa sasa hebu niache kwanza. Kevin alifunga kitabu cha mahesabu na kuondoka kama amefukuzwa. Kevin, ndio hata uniagi jamani. Tuonana kesho, alijibu huku akitembea upesi kuondoka hotelini.